Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba uwe mjinga katika mambo mabaya. Uwe mjinga katika mambo mabaya. Uwe mjinga katika mambo mabaya. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundisha katika jina la Yesu, na mafundisho haya yakafanyike baraka kwako, yakafungua ukurasa mpya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kama maandiko yanasema tuwe na hekima katika mambo mema, maana yake kuna uwezekano wa kuwa na hekima katika mambo mabaya. Kuna uwezekano wa kuwa na hekima katika mambo mabaya. Tunaposoma kwenye Warumi 16:19 mpaka 20, Warumi 19, 16, 19 mpaka 20, anasema maana utii wenu umewafikiria watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. 20. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Narudia tena Warumi 16, Warumi 16, 19 mpaka 20. Anasema maana utii wenu umewafikiria watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema. Nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. 20. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yetu upesi. Chini ya miguu yetu upesi. Kwa Mungu anataka tuyajue mema kuliko kuyajua mabaya. Mungu anataka tuyajue mema kuliko kuyajua mabaya. Maana anasema lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Na wajinga katika mambo mabaya. Kwa Mungu anataka tuyajue mema kuliko kuyajua mabaya. Mungu anataka tuyajue mema kuliko kuyajua mabaya. Mungu anataka tuwe wajinga katika mambo mabaya. Sasa mjinga ni mtu wa namna gani? Mjinga ni mtu ambaye ni mtu asiyejua au ni mtu ambaye hafahamu jambo fulani. Hafahamu jambo fulani. Sasa maandiko yanasema kwamba tuwe wajinga katika mambo mabaya. Kwa Mungu anataka tuelekeze nguvu zetu na ufahamu wetu katika kuyajua mema na sio mabaya. Mungu anataka tuelekeze nguvu zetu, tuelekeze ufahamu wetu, tuelekeze nguvu zetu katika kuyajua mema na sio mabaya. Usitafute kujua mabaya, bali tafuta kuyajua mema. Na ndicho ambacho Mungu anataka kila mmoja, kwamba tuwe na hekima katika mambo mema, bali wajinga katika mambo mabaya. Sasa kama mjinga ni mtu asiyejua jambo fulani, mjinga ni mtu asiyefahamu jambo fulani. Kwa Mungu anatutaka tuwekeze nguvu zetu, tuwekeze muda wetu katika kuyajua yaliyo mema, na sio kuwekeza nguvu zetu na muda wetu katika kuyajua mabaya. Katika kuyajua mabaya. Usitafute kujua mabaya, bali tafuta kuyajua mema. Tafuta kuyajua mema. Vijana wengi wameharibika kwa kuingia kwenye mitandao kujifunza mambo mabaya. Wanaingia kwenye mitandao kuangalia pornography. Kuangalia pornography. Wako watoto wengi, vijana wengi ambao maisha yao yameharibika kwa sababu wamewekeza muda wao, wamewekeza jitihada zao katika kujifunza mabaya. Na maandiko yanasema tuwe na hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Wajinga katika mambo mabaya. Hatutakiwi kutakuwa na jitihada katika kujifunza mambo mabaya, bali tuwe na jitihada katika kujifunza yaliyo mema. Tuwekeze muda wetu kujifunza yaliyo mema. Tuwekeze muda wetu kujifunza mambo ambayo yanatengeneza maisha yetu ya baadaye. Tuwekeze kujifunza mambo ambayo yanatujenga zaidi, yanatufanya tuwe wazuri zaidi.
Wazuri zaidi. Sasa vijana wengi wameharibika kwa kuingia kwenye mitandao kujifunza mabaya. Wanaingia kwenye mitandao kuangalia pornography. Maovu yanazidi kuongezeka siku kwa siku kwa sababu watu wenye hekima kwa mambo mabaya wanaongezeka siku kwa siku. Na Mungu anataka tuwe na hekima katika mambo mema na tusiwe na hekima katika mambo mabaya. Tuwe wajinga kwa mambo mabaya. Kwa mambo mabaya. Tuwe wajinga kwa mambo mabaya. Tusiwekeze muda wetu katika kujifunza mambo mabaya. Tusiwekeze muda wetu katika kutafuta kujua mambo mabaya. Maovu yanazidi kuongezeka siku kwa siku kwa sababu watu wenye hekima wanatafuta kujifunza mambo mabaya zaidi kuliko kujifunza mema. Tumia muda wako katika kujifunza mambo mema. Tumia muda wako, wekeza muda wako katika kujifunza mambo yanayojenga, mambo yanayokufanya wewe uwe mzuri zaidi. Kwa nini uingie kwenye mtandao na kuangalia pornography? Kwa nini uingie kwenye mtandao na kujifunza mambo ambayo ni machukizo? Ni machukizo mbele za Mungu. Kwa nini uingie kwenye mtandao na kujifunza mambo ambayo yatakufanya wewe uwe mbaya zaidi? Sasa tuwe na hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Na wajinga katika mambo mabaya. Wakati mwingine watu ambao wamejikita, wamewekeza muda wao katika kujifunza mema, katika kutaka kujifunza mema, wanaonekana kwamba wamepitwa na wakati. Wanaonekana kwamba wamepitwa na wakati. Na wakati mwingine wanaonekana kwamba ni washamba kwa sababu ya kutokujua mabaya. Vijana wengi wamepotea kwenye mitandao kwa kujifunza mambo ambayo ni mambo yasiyofaa, kwa kujifunza mambo mabaya, kwa kujifunza mambo mabaya. Tumia muda wako katika kujifunza mambo yanayompendeza Mungu. Acha watu wakuite mshamba kwa sababu ya kutokujua au kuyaishi mambo ya dunia hii ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Waache wakuite washamba. Petro alisema kwamba mambo haya yanayoendelea katika dunia hii, mambo haya yanayoendelea katika, alikuwa analiandikia kanisa, alikuwa anaandikia watu ambao wanamcha Bwana, kwamba mambo yanayoendelea katika dunia hii, watu ambao hawajakutana na neema ya wokovu wanashangaa kwa nini nyinyi hamuendani nayo. Manake kwa lugha nyingine unaona kwamba hawa watu wamepitwa na wakati. Waache watu wakuite wewe ni mshamba. Waache watu wakuite wewe kwamba wewe ni wa karne ya ngapi. Maadamu unachokifanya kinamtukuza Jehova, kinamtukuza Mungu, wala usibabaishwe na maneno yao. Waache wakuite kwamba wewe ni mshamba. Waache wakuite kwamba wewe umepitwa na wakati. Umepitwa na wakati, kwa sababu tupo kwenye nyakati ambapo watu wengi wanaojua mabaya ndio wanaonekana kwamba ni wajanja. Na maandiko yanasema kwamba tuwe na hekima. Tuwe na hekima. Tuwe na hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Na wajinga katika mambo mabaya. Hatuhitaji kutafuta kujifunza mambo mabaya. Hatuhitaji kuyajua sana mambo mabaya, bali tuwekeze muda wetu katika kujifunza yaliyo mema. Kujifunza yaliyo mema. Kujifunza yaliyo mema. Tunaposoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro 4:14 mpaka 15. Tunaposoma maandiko Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 4:14 mpaka 15, anasema mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwizi au mtenda mabaya, au mtenda mabaya. Kwa sababu mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, mkiwaambiwa washamba kwa ajili ya jina la Kristo, mkiambiwa kwamba mnafanya mambo, mmepitwa na wakati kwa ajili ya Kristo, mkiambiwa kwamba hamwenendi na muda kwa ajili ya Kristo, ninyi mna heri. Ninyi mna heri. Ninyi mna heri. Tupo kwenye nyakati ambazo watu ambao wanajua mambo mengi ambayo ni chukizo mbele za Mungu wanaonekana kwamba ndio wajanja. Wanaonekana ndio wajanja. Waache wakuite wewe mshamba kwa sababu umekaa katika neno. Ukilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, wewe una heri.
Ukitukana kwa ajili ya Kristo, jina la Kristo, wewe una heri. Ukiambiwa kwamba wewe ni mshamba kwa sababu umemshika Yesu, wewe una heri. Wewe una heri. Tupo kwenye nyakati ambazo watu wana hekima kubwa kutenda mabaya. Watu wamejikita katika kujifunza mambo mabaya. Kijana anaweza kujifunza kuvuta sigara, alafu baadaye anakuwa mtumwa wa sigara. Kijana anaweza kujifunza kuvuta madawa kulevya, alafu baadaye tayari anakuwa teja. Kwa wako watu wengi ambao wanawekeza muda katika kujifunza mambo mabaya, kwamba nionje sigara ina testi, ina ladha gani? Nionje madawa kulevya ina ladha gani? Sema tuwe na hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya, na wajinga katika mambo mabaya, na wajinga katika mambo mabaya. Narudia tena, tuko kwenye nyakati ambazo watu wengi ambao wanajua mambo mengi mabaya ndio wanaonekana wajanja. Mfano, hata mtu anayeibia serikali muda mwaka mmoja tu tayari ameshafanya mambo makubwa kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu mambo yanayoonekana ni makubwa kwa jinsi ya kibinadamu, kwamba mwaka mmoja tayari una gari au una nyumba, sio kwamba mambo ni makubwa mbele za Mungu. Sasa hao wanaoibia wanaonekana kwamba ni wajanja, kwamba jamani mjanja kweli, mwaka mmoja tu tayari ana gari, ana nyumba na nini, kwamba ni mjanja. Maandiko anasema tuwe na hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya, na wajinga katika mambo mabaya, na wajinga katika mambo mabaya. Mungu anachotaka tuwekeze muda wetu katika kuyajua yaliyo mema. Tuwekeze muda wetu katika kuyajua yaliyo mema. Kumbuka tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende mema. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende mema. Tunaposoma kwenye Waefeso 2:20, maandiko yanasema maana tu kazi yake, maana tu kazi yake, na tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mema. Kwa Mungu hakutuumba ili tutende mabaya. Mungu alituumba ili tutende mema. Mungu alituumba ili tutende mema. Anasema maana tu kazi yake, Waefeso 2:10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mema. Ili tutende mema. Hatukuumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mabaya. Hatakuumbwa katika Kristo Yesu ili tujifunze kutenda mabaya. Narudia tena, tupo kwenye nyakati ambazo watu wanaofanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu wanaonekana kwamba ni wajanja. Na nimetolea mfano kwamba mtu anayeibia serikali alafu kwa muda mfupi akanunua gari akajenga nyumba, anaonekana kwamba ni mjanja. Anaonekana kwamba ni mjanja. Mungu anatutaka tuwe na hekima katika mambo mema na tusiwe na hekima katika mambo mabaya. Tuwe na hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Wajinga katika mambo mabaya. Na kama mjinga ni mtu ambaye alijui jambo, maanake Mungu anatutaka tusiyajue sana mambo, tusiyajue mabaya. Tusijikite kwenye kujifunza mambo mabaya. Tujikite kwenye kujifunza mambo yaliyo mema. Tujikite kwenye kujifurekeze nguvu zetu na jitihada zetu katika kujifunza yaliyo mema. Nakumbuka kwamba maandiko yanasema kwenye Efeso 2:10 ya kwamba tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende mema. Mungu hakukuumba wewe utende mabaya. Mungu hakukuumba wewe uwe na akili kwenye mambo mabaya. Mungu hakukuumba wewe uwekeze muda wako katika kujifunza mambo mabaya. Tuliumbwa katika Kristo yetu ili tutende mema. Ili tutende mema. Tunaposoma kwenye Petro wa kwanza 4:3-4, anasema maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karama za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Anasema kwa maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kutenda mapenzi ya mataifa. Yamkini umeishi muda mrefu ukitenda mapema mambo ya dunia hii, ukiishi katika mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Sasa Petro anaandika waraka, anasema yatosha. Muda uliotumikishwa na adui, Muda ulioishi kutenda, ukiishi kutenda mambo mabaya, yatosha sasa. Yatosha sasa. Yamkini unanisikiliza. Yamkini unanisikiliza. Wewe umekuwa ukitenda mapenzi ya mataifa. Umekuwa ukitenda mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu kwa muda mrefu. Maandiko yanasema kwamba muda huo yatosha sasa. Kutenda mabaya yatosha sasa. Kutenda mapenzi ya mataifa yatosha sasa. Yatosha sasa. Yamkini umeenenda katika ufisadi kwa muda mrefu. Yamkini umeenenda katika kufanya tamaa za mwili kwa muda mrefu. Umekuwa mlevi kwa muda mrefu. Umekuwa mlevi kwa muda mrefu. Anasema yatosha sasa. Wakati umefika wa kugeuka na kumfuata Yesu. 4 Petro wa kwanza 4:3 mpaka 4, ile 4 anasema mambo ambayo wao huona ni ajabu ninyi kutokwenda mbio pamoja nayo katika ufisadi ule usio na kiasi, wakiwatukana. Kwa kuna mambo Petro alikuwa anajaribu kuweka wazi hapa kwamba kuna mambo ambayo watu ambao wamefungwa na dunia hii, watu ambao fikra zao zimepofoshwa na Mungu wa dunia hii, wanashangaa wanapoona kwamba wewe ambao umemjua Mungu, wewe ambao una hekima katika mambo mema, wanakushangaa kwa nini ufanye. Wanapoona wewe hata kama hela ziko wazi huibi, wanashangaa. Wanashangaa. Kwa sababu tuko kwenye nyakati ambapo watu wanafanya baadhi ya mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, lakini wanajiita kwamba ni wajanja. Wanajiita kwamba ni wajanja. Mambo ambayo wao huona ni ajabu ninyi kutokwenda nayo, kwenda mbio nayo. Waache wakushangae. Waache wakushangae. Wakushangae. Lakini maadamu unachokifanya kinampendeza Mungu, waache wakushangae kwa nini ufanye hayo ambayo wenyewe kwa jinsi ya kibinadamu wanaona kwamba ni ujanja. Waache wakushangae. Kubali kuitwa mshamba maadamu unaishi sawa sawa na Mungu anavyotaka. Uwe na hekima katika mambo mema na uwe mjinga katika mambo mabaya. Uwe mjinga katika mambo mabaya. Usitafute kujifunza mambo mabaya. Usiingie kwenye mtandao kujifunza mambo mabaya. Usifunze, usitake kujifunza mambo mabaya. Tunahitaji kujifunza yaliyo mema. Tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mema. Tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mema. Na kama tulivyosoma kwenye Efeso 2:10, nasema maana tu kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mema. Ili tutende mema. Acha kwenda mbio kutaka kujua mabaya. Kubali kuwa mjinga kwa mambo mabaya. Kubali kuwa mjinga kwa mambo mabaya. Kubali kuwa mjinga kwa mambo mabaya. Usitake kujifunza mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Uwe na hekima katika mambo mema na mjinga katika mambo mabaya. Acha kwenda mbio kutaka kujua mabaya. Kubali kuwa mjinga kwa mambo mabaya. Acha kuingia kwenye mitandao na kujifunza mambo mabaya, na kujifunza mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, na kujifunza mambo ambayo yako kinyume na Mungu. Wekeza muda wako kujifunza mambo ambayo yanamtukuza Mungu. Wekeza muda wako kujifunza mambo ambayo yanatengeneza future yako. Acha kujifunza mambo mabaya. Acha kujifunza njia za dunia hii, bali jifunze njia za Mungu aliye hai. Kuwa na hekima, uwe na hekima katika mambo mema. Uwe na hekima katika mambo mema. Kumbuka, na kuwa na hekima katika mambo mema ni kwa faida yako. Kubali kuwa mjinga katika mambo mabaya. Kubali kuwa mjinga katika mambo mabaya. Ukiwa mjinga katika mambo mabaya ni kwa faida yako. Pia kuwa na hekima katika mambo mema, katika kuwa na hekima katika mambo mabaya ni kwa uangamifu wako mwenyewe. Aidha, neno la Mungu limeweka wazi, limeweka wazi, limeweka wazi kwamba katika mambo mabaya, katika mambo mema na kuwa wajinga, kuwa na hekima katika kuwa na hekima, limeweka wazi kwa habari ya matokeo. Neno la Mungu limeweka wazi kwa habari ya matokeo ya kuwa na hekima katika mambo mema na kuwa wajinga katika mambo mabaya. Kwa Mungu hajaishia tu kutuambia, kutuelekeza kwamba tuwe na hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya, lakini pia neno la Mungu limeweka wazi kwamba nini kitakachotokea tutakapokuwa na hekima katika mambo mabaya, tutakapokuwa na hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Neno la Mungu limeweka wazi kwamba nini kitatokea tukiwa na hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Nini kitatokea? Neno la Mungu limeweka wazi. Tunaposoma Warumi 16:20, anasema naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Chini ya miguu yenu upesi. Sasa nini kinachomaanisha hapa? Na kwamba Mungu, tutakapokuwa na hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya, Mungu atatupa ushindi dhidi ya shetani. Anasema na Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Chini ya miguu yenu upesi. Lakini kumbuka alikwisha tangulia kwamba tuwe na hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Na ndipo huyu Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yetu upesi. Kwa kila tunapokuwa na hekima katika tunapokuwa na hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya, Mungu anamseta shetani chini ya miguu yetu upesi. Ushindi wetu upo katika kumtii Mungu, katika kuwa na hekima katika mambo mema, na wajinga katika mambo mabaya. Kumbuke pia maandiko yanasema kwamba mpingeni shetani, mtiini Mungu, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kinachotangulia ni kumtii Mungu, alafu nakuja kumpinga shetani naye atawakimbia. Na maandiko pia tunajifunza hii kwenye Warumi kwamba tutakapokuwa na hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya, Mungu wa amani atamseta shetani upesi, atamseta shetani upesi. Lakini tunapokuwa na hekima katika mambo mabaya, tunapokuwa na hekima katika mambo mabaya, basi shetani atapata nafasi ya kufanya uharibifu kwenye maisha yetu au kutuchelewesha kufika kule ambako Mungu amekusudia kufika. Uwe na hekima katika mambo mema na mjinga katika mambo mabaya, na Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yako upesi. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ninaamini kabisa ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya, na Roho Mtakatifu akaendelea kukumbusha haya tuliyojifunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuwa na hekima katika mambo mema na kuwa mjinga katika mambo mabaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hekima ya Mungu na iwe juu yako, roho ya ufahamu na iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana naziimarishe hatua zako katika neno lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Mungu akubariki. Ninaamini kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hekima ya Mungu na iwe juu yako, hekima ya Mungu na itawale maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya Mungu na iwe juu yako, neema ya Mungu na iongezeke kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina lenye uweza. Amen.